Bana, baada ya mnyama Simba kutambulisha wachezaji baadhi kuelekea katika msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, nipo na David Pasco ama Friji Bovu, tukiwa tunawachambua ni wachezaji wa aina gani kujumuika katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, watawasaidia nini Simba katika msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Karibu sana mtazamaji wa Cawabe Sport, mimi naitwa Ernest Singano. Unamuona Pasco?
Bana, naona bana, kwanza nikupe hongera kijana wangu Singano. Mbona unaniambia nijiweke sawa vipi bwana? Kwanza bana mimi nikupe hongera. Ehe, kwa sababu tunakutana kwenye familia hii mpya. Mara ya kwanza unanioji na hiki kipaza. Nafikiri ndio interview ya kwanza tangu umejiunga kwenye familia mpya ya Cawabe Media. Cawabe kwangu mimi ni moja ya channel bora sana kwa sababu mara nyingi na tukifanya kazi huwa naona wadau namna ambavyo wanapokea, mapokeo yanakuwa makubwa sana. Wanapenda sana kusikia nondo za Friji Bovu. Kwa hiyo nafurahi pia kukuona kwenye familia hii na mimi nitawapa ushirikiano. Ndio maana uliponipigia simu nilikwambia mimi usinipigie. Wewe njoo bwana. Ili mradi uko na bwana shemeji, wewe njoo.
Umekiri kwamba
Wai mapema. Nilimpa maelekezo, sasa hivi mambo fresh.
Bana Friji Bovu, asante sana, nimekipokea kwa namna ambavyo familia ya Cawabe imekuwa kubwa na umetupa support sana, na kabla sijaungana na kituo hiki support niliona unawapa support kubwa sana. Tupo pamoja, tutakuwa na familia pamoja. David Pasco, taarifa za usajili za Simba zimekuwa bora sana. Simba wameendelea kushusha wachezaji bora sana. Semfuko tayari ni mnyama, lakini Abrahamu Morris naye ni mnyama. Tuwachambue hawa wachezaji. Lakini Faisal Salum na Simba ni kama Simba wamemjumuisha Faisal kikosini kule Instagram. Tuanze na wachezaji ambao Simba wameshawatambulisha.
Ya Faisal Salum huyo ndio kidogo imenichekesha. Wamemjumuisha wapi?
Wamejumuisha kwenye
Kwanza tuanzie kwa Faisal. Wamemjumuisha. Unajua mimi namsikiliza sana Zakaria. Mimi namuita Zakaria. Almaarufu Zaka za kazi, afisa habari wa Azam FC. Mmoja ya maafisa habari mimi nawaheshimu sana na ninapenda kazi zao, ni mweledi sana. Ni credible, yani ana uwezo mkubwa sana pia wa kungamua mambo, lakini nguvu anayoitumia sasa hivi kumprotect Faisal Salum ndani ya Azam ni nguvu ambayo kusema kweli tu mimi sioni kama ni kitu kizuri, kwa sababu sasa hivi bwana Faisal yuko kwenye CHAN. Ukiulizwa swala la mwandishi wa habari anapaswa kujibu very short and clear kwamba mchezaji huyu ana mkataba na Azam na sijapata ofa na timu nyingine, kwa maana hana ofa kwa sasa mezani. Tusubirie kuona kama kuna timu zitakuja. Well and good. Kama kuna timu itafikia pesa ambazo tunataka tutamwachia. Lakini wao unaanza kutumia nguvu, unatumia mishipa, unajikaza. Ho, Simba wana pesa, Yanga wanataka bilioni 1. Inabidi tuwape Simba wamchukue Faisal kwa bilioni 2.5 ili na sisi tupate. Hiyo sio kazi yako. Wewe ni afisa habari. Wewe utapewa tu taarifa na viongozi, bwana Faisal tayari ashamalizana na Simba, tangaza kwa umma. Ndio kitu ambacho utapewa kama afisa habari. Masuala ya negotiations wewe husiki. Alafu Simba akimtaka Faisal rahisi sana.
Tuwalipe si Simba akimtaka Faisal Pasco.
Simple. Kama wanaoga tu. Na tena nikupe tu habari ambayo huna.
Ni kwamba
Mpango uliopo sasa hivi ni kwamba Faisal Salum yeye ndo anaweza kuvunja mkataba wake.
naomba turudie hii tuwatazamishe watazamaji ambao wanatutazama hivi sasa ya kwamba
Faisal amechoka kucheza Azam. Kachoka, ameshacheza misimu miwili, amepata pesa. Ni heri ukapate pesa Kaizer Chiefs pesa nyingi kuliko kuendelea kupata pesa Tanzania. Anajua hilo. Kuna muda unaweza ukawa umetengeneza, Faisal ameshafanikiwa kutengeneza trust, lakini pia ameshafanikiwa kutengeneza brand yake na thamani, value. Kwa kama amefanikiwa kutengeneza thamani au value, kwa sababu ukisema thamani wazungu wanabidi waelewe inaitwa value. Ukishapandisha hiyo thamani, kama ulikuwa unalipwa milioni 4 au milioni 5, ukalipwa labda milioni 10 na kuendelea, ukafika mahali ukawa na uwezo wa kulipwa milioni 10 na kuendelea, ukapatiwa maisha mazuri na bonus za kutosha, ina maana thamani yako imepanda. Ukaona sokoni kuna timu zinakuhitaji kukupa mshahara milioni 30 hadi milioni 40 hadi milioni 50, ujue thamani yako imeenda by far. Kuliko uchukue milioni 50 mshahara kwa mwezi kutoka Azam FC, ni bora ukachukue milioni 50 ukiwa Simba Sports Club kuliko kuchukua mshahara milioni 50 ya Azam kwa mwezi. Ni bora ukachukue milioni 50 mshahara kwa mwezi ndani ya Simba Sports Club. Kwa sababu gani? Azam utanufaika na pesa tu. Yaani kwa swala la pesa, kula maisha mazuri.
Zipo.
Ngano chapati pale za bure nyingi sana hizo.
Ice cream.
Ice cream za bure, nyingi sana. Lakini sasa ukitaka kuchukua pesa na mafanikio, nenda Simba Sports Club.
Mafanikio ya Simba of course wamestruggle katika misimu minne kupata mataji ya ndani lakini kimataifa huko ndiko ambako mimi namuona Faisal. Ameshacheza kwenye ligi muda mrefu. Faisal tangu akiwa JKU pale Zanzibar, ameenda Singida United. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akampeleka pale Yanga kwa bure kabisa, watu hawasemi. Ametoka pale Young Africans amewasha sana moto, amechukua sana mataji. Anatoka pale anaenda Azam, bado hajapata mataji, lakini thamani ya Faisal alivyoenda Azam imepanda maradufu kwa sababu amekuwa na namba bora kuliko hata alivyokuwa Yanga. So akienda Simba ana uwezo wa kutengeneza thamani yake maradufu katika mechi za kimataifa. Medani ya kimataifa itamuuza na kumtambulisha zaidi Faisal Salum, kwa sababu Simba kwenda robo finali kwao is not a big deal. Wazungu wanasema is not issue. Kwao sio issue. Ni kama tu una push to start, yani gari ya automatic unaingia mnaondoka. Hizo robo finali hizo? Kawaida. Kwa Faisal akifanikiwa kwenda robo finali, wewe unafikiria matimu mangapi atamuulizia?
Utamuona uwezo wake
Sasa Azam wewe hadi kufika tu kwanza sasa hivi wananyewe wanatafuta makundi. Wakati wao wana malengo ya makundi, yani Faisal kwa ubora alionao yeye anawaza makundi pale Azam.
ana deserve.
Na hao makundi yenyewe unayawaza bado hujawahi kuyapata, lakini wakati wanawaza makundi ndani ya Azam, wenzako Simba wanawaza fainali. Vitu viwili tofauti. Kwa Faisal anajua akienda Simba anaenda kuwa Faisal mkubwa maradufu, anaimbwa sana. Simba na Yanga ndio timu zenye mashabiki wengi nchi. Kwa wanavyokuprize, wanapokupeleka unaondoka, lakini pia unapata biashara. Yaani ni kwamba hizi kuwa ambassador wa makampuni mbalimbali, hizo endorsement na mambo kama hayo.
Kumfollow Simba kumfollow Faisal kwenye ukurasa wake wa Instagram vinaashiria nini Pasco? Tuchagize mimi na wewe kwa namna ambavyo kwa nini Simba imeenda kumfollow Faisal kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Kumfollow Faisal Salum ni kuonyesha kwamba Simba wanamtaka na kuonyesha kwamba Simba wana mazungumzo na Faisal na wana mazungumzo mazuri sana. Hatua aliyofikia ni nzuri sana ile baina ya Simba na mchezaji, personal agreement, kama makubaliano yale ya mchezaji na club. Tayari Faisal ameshaambiwa atapewa mzigo wake huu, ameshaambiwa atapewa jumba hili, ameshaambiwa atapewa gari hili, ashaambiwa bonus yake akifunga goli itakuwa hii, ashaambiwa ukitoa assist goli yako, ukitoa assist utapata hiki.
Of course.
Kwa hiyo kile wanachokionyesha ni kwamba wanamuhitaji Faisal. Kwa hiyo lazima tukufollow. Klabu kama Simba ikufollow, achana Yanga, Yanga ikufollow kawaida. Unajua Simba ni timu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii, of course.
Kama ulishtuka. Yaani Simba akikufollow, inabidi ushukuru Mungu. Wewe Singano Simba akikufollow, unaacha kazi wiki nzima wewe.
Yaani Simba
Akikufollow, hauendi kazini wiki nzima. Simba ndio inaongoza kuwa na wafuasi wengi Instagram, East African Central, yani Afrika Mashariki na Kati.
Instagram. Sahihi.
Hakuna kumfikia Simba.
Kwa hiyo ni wazi
Na kama amemfollow Faisal Simba Sports Club, it means wanamhitaji. Na Faisal amewafollow Simba. Faisal aliwafollow Simba muda.
Tunaweza tukasema kwamba wamejumuishana, yani wamesogezana karibu.
Unaona kijana wangu Frijibovu mdogo ameshtuka. Faisal amewafollow Simba muda kidogo.
Ni muda mrefu lakini Simba wakaja kujibu.
Simba amemfollow jana Faisal Salum. Kwa ukiangalia kwenye page ya Faisal utaona Simba amewafollow Simba Sports Club na Simba nao pia amemfollow Faisal.
Na wao
So kuna nini? Kwa maana ukiconnect dot hawa jamaa wote wanahitajiana. Simba anamhitaji Faisal na Faisal anahitaji Simba. Na ili maisha ya Faisal yapande maradufu lazima akacheze Simba, kwa sababu akienda Simba anakuwa huru. Na ngoja nikupe, kama Azam watakaza watasema Faisal sijui haendi sijui na nini, maneno anayoyaongea sasa hivi na hapa tu njia rahisi ambayo Simba anaweza akaitumia ni Faisal tu kwenda kuvunja mkataba.
kwamba wanakaza. Yaani Simba wanampa mzigo Faisal. Square kwamba yani
Vitu simple.
bwana mzigo huu.
Faisal. Na hata hutajua kama imetoka Simba. Hutajua kama mzigo umetoka Simba.
Kama Dube na Azam kwa
Kama Dube na Azam, kwani Dube hajajua kama Yanga walitoa. Lakini Faisal, ukiniambia Faisal na Dube unabeba nani? Mimi nabeba Faisal. Faisal mtu hatari yule. Ha, hivi unamuonaje Faisal yule dude? Lidude ni kubwa mno.
Faisal?
Faisal ni lidude likubwa mno. Yaani kusanya Pacome, kusanya Maxi, kusanya nani Duke. Waweke kwenye blender ya juice, wasage, mpe Faisal awanywe.
Na naomba urudie kwamba Pacome, Maxi, Duke Abuya ni sawa sawa na Faisal mmoja. Naomba uiweke wewe mwenyewe kauli sahihi kwamba
Yaani Pacome, Duke, Faisal yeye ndo anawanywa. Yaani kwa maana Pacome, Maxi pamoja na Duke Abuya wanawekwa kwenye blender, wana be branded, wana brand kama juice. Alafu unampa Faisal. Bro, sio mchezaji wa kumfananisha. Kwanza umewahi kuona lini ameumia yule?
Lini amepata injury Faisal?
Wote yupo active.
Pacome, tipu shamba, tipu gereji. Yaani leo upo kesho haupo.
Maxi walete.
Wakigusa wakilenga tu ile goti. Walete kati. Max Nzengeli ikigusa tu kidogo eka, shughuli hamna.
Kwa ina maana Friji, kama Simba watafanikiwa kumpata Faisal ni sawa watakuwa wamewapata Pacome wanne.
Watakuwa wamepata Pacome wanne. Faisal kwanza umri wake. Unajua Faisal hajafeki kwenye umri. Yule ni kijana mdogo sana. Pacome hivyo muangalie, unaona muonekano wake jinsi alivyo.
Ejago.
Inaashiria kabisa age go, yani maji ya jioni. Yaani Pacome yule ni maji ya jioni basi tu kwa sababu ana talanta ya mpira.
Tumekubaliana Faisal mmoja ni Pacome wanne.
Kabisa. Yaani Faisal mmoja ni Pacome wanne, na Pacome ana vitu vingi vya kujifunza kwa Faisal Salum.
Naomba urudie Pacome.
Pacome Zouzoua ana vitu vingi vya kujifunza kwa Faisal Salum. Yaani Pacome yule anapaswa akae aangalie video za Faisal Salum akiwa anacheza uwanjani, alafu anapaswa kukopa.
Pasco, Pasco, watu wanakutazama Pasco, watu wanakutazama Pasco.
Yaani watakuwa hatari mno. Nimeshawahi kumsifia Pacome rafiki yangu, anajua sana mpira, lakini Faisal ni namba chafu sana bro. Faisal ni namba nyingine. Yaani huyo Jean Charles Ahoua muunganishe na Pacome hawamfikii Faisal. Faisal atakuofa magoli, atakuofa namba za assist, atafunga, atalazimisha. Yaani kuna ule mchezaji ambaye anaona hapa kuko sealed, kuko sealed. Kuko sealed. Yaani kuko sealed. Unaelewa vizuri? Wewe unacheka. Wewe unaelewa nini kwani?
Mimi nimefurahi tu kwa namna ambavyo tunaendelea.
Yaani Faisal anaona kuna sehemu kuko sealed. Yaani kumeshikana hivi. Lakini Faisal anaweza kaforce. Anaweza kabomu wakakwepa wao wenyewe.
Of course.
Yaani wakakwepa. Waulize Simba kule Mwanza kilichowakuta Beauty Beauty. Ilipigwa mbali Mzamiru, kuna makosa aliyafanya katikati ya uwanja, Faisal akapiga hiyo ndizi. Mpira ukawa unaenda hivi, unazunguka.
Nakumbuka kipa alikuwa nani sijui Beno Kakolanya.
Manula.
Hivi Beno Manula?
Ni nani yule? Si ni Manula jamani?
Beno alikuwa Aishi eh?
Aishi Manula yule. Faisal huyo amefanya mambo mazito mno. Kwa hiyo huyo Faisal akiona kuna sehemu kuko sealed, kumekaza, kumebana, Faisal anapita. It's either apige mashuti au aforce aingie. Kwanza ni flexible player. Ahoua sio flexible. Ahoua anapenda matukio. Sasa Faisal ananyumbulika, akikosa, akipoteza mpira yuko very quick kwenda kuchukua mpira. Akifika eneo la mwisho anajua asambaze upendo au afunge mwenyewe. Oya, kusanya, kusanya. Tena hao ni wachache, hao ndio kutajia wakusanye. Huyo Ahoua sijui amfikii Faisal, Pacome amfikii Faisal, sijui Maxi, sijui nani, hakuna anomfikia.
Lassine Kouma.
Lassine Kouma umemwona wapi wewe? Wewe umeona wapi wewe? Koma. Koma umeona wapi? Koma. Koma umeona wapi wewe? Koma wewe. Koma. Ah, Koma hamna.
Bana Pascal
Majina ya watu msiharibu, anaitwa Lassine Kouma.
Mimi nimesema Kouma, wewe ndio umesema, mimi nimesema Lassine Kouma.
Anaitwa Lassine Kouma yule. Alafu sasa Faisal anachukua pesa, anaangalia pale kwenye buyout clause inasemaje, anaenda pale, anatia mzigo, Azam anamwachia, Faisal anakuwa free. Huyo anayetaka kulamba hiyo bilioni 1 atatafuta kwa magoti hapa hadi Chamazi apate.
Kwa nini Zaka
Mmoja amesema kwamba Kouma ni zaidi ya Aziz Ki.
Nani anaongea maneno? Amekula nini? Magukuru au? Hivi wame Azizi? Azizi? Faisal mwenyewe anamkubali Aziz Ki. Faisal mwenyewe amekiri anamkubali Aziz Ki.
Pasco, tutakuja kumzungumzia namna ambavyo Lassine Kouma, lakini Miraji Semfuko kutokea Coastal Union Tanga. Bwana, mimi ni mzaliwa wa Tanga. Semfuko namfahamu vizuri sana kwa namna
Amezaliwa barabara ngapi?
ambavyo anakipiga katika kikosi cha Coastal Union. Lakini yupo Morris Abraham, fundi wa mpira kabisa. Pasco, hii Simba mbona kama inatishia amani msimu unaokuja?
Sio kutishia amani. Kuna watu watakimbizwa na nguo kaka. Yaani kuna mtu atakimbizwa na nguo, anashikilia nguo, anakimbia anapeperusha hivi. Nguo, sijataja nguo aina gani.
Usajili wa Morris Abraham.
Sijataja nguo aina
Pasco achekelea usajili wa Simba kwa namna
kaka.
Pasco, usajili wa Simba unakupa raha kabisa.
Oya. Kaka. Mimi nikwambie. Kuna watu watakimbia hivi. Ushawahi kuona mtu anakimbia ametoka ndani? Nduki. Anaulizwa nini?
Ajibu.
Ajibu.
Yeye ni mbio.
Itawakuta watu wengi sana.
Usajili wa kina Morris Abraham na Semfuko.
Jua Simba kuna kitu ananishtua. Unajua Fadlu Davids yule jamani katili.
Adolf Hitler yule.
Kwa sisi tuliosoma historia tunamjua vizuri Adolf Hitler.
Ai!
Ni hatari.
Ndio Fadlu Davids, Adolf Hitler yule. Adolf Hitler. Kwanza alituonyesha tu kidogo, ameletewa Kejefa sijui nani, Kidebora. Hajasajili hapo kwake ni huyu tu. Amepita labda Kamara pamoja huyu goalkeeper Kamara na huyu Ateba.
Ana Ateba.
Hao wengine wote na Mpanzu alivyoingia kwenye dirisha lake.
Panga.
Hao wengine wote wameletewa. Angalia Simba ilivyokuwa tishio. Yanga tu hao walikuwa wanatema ulimi. Simba tu ambao Fadlu hajaisajili, Yanga walikuwa wanatema ulimi, uongo kweli? Kwa sababu Yanga, Simba asingefanya makosa mechi ya Coastal Union ile ya sare ya 2-2. Simba asingefanya makosa ile ya Azam ile ya 2-2. Simba asingefanya makosa ya Fountain Gate. Hata Dabi asingecheza barida tu. Sasa angeshamwacha jamaa kwa pointi kibao, karibia pointi 7 huko, wapi na wapi. Kwa hiyo makosa yale waliyofanya ni kwa sababu wachezaji wengi walikuwa hawana spirit ya upambanaji, alafu wachezaji wengi walikuwa kwanza hawana hiyo quality ya kushindana uwanjani. Lakini tazama katika sasa hivi namna ambavyo wanafanya kila nafasi moja na zaidi ya wachezaji wa ile hadi watatu. The same quality, the same class, the same talent.
Angalia kiungo cha Simba.
Unazungumzia Semfuko Charles, umeanza na kijana kutoka Tanga, dogo mdogo na miaka 21. Ni kijana mwenye kipaji cha hali ya juu mno.
Ni sahihi.
Hussein Daud Charles Semfuko. What a player, a magician. Big brain. Yani ni mchezaji mwenye talanta alafu ana ubongo mkubwa sana. Yule anacheza defensive midfielder, kiungo mkabaji. Lakini ogopa mchezaji anacheza eneo hilo alafu ananyumbulika. Brother, mimi ndo namuona Semfuko. Kusanya wote unaowaona wanavyostyle wanaocheza kina Kagoma, alafu mchukue Semfuko. Kagoma anacheza defensively, lakini Kagoma huwa hapandi sana, huwa mara nyingi analinda ulinzi usifikiwe fikiwe.
Eneo lake la kati pale.
Huyu Semfuko analinda alafu anapanda. Waulize Yanga walitolewa udenda Yanga Afrika. Jamaa alikuwa anapenya kati ya watu anapinduka, huyu amefika. Waulize Simba walifanya kitu gani pale KMC? Jamaa anatembea kama kambale alafu ni kiungo mkabaji. Talanta ile kaka, talanta ile.
Simba muona mbali huyo.
Simba Fadlu huyo. Fadlu, yani awamu hii kila mchezaji unaomuona Fadlu kahusika. Ndio nimeamini Fadlu ni bonge moja la agent. Nimeamini Fadlu ni bonge moja la scout. Anajua wachezaji, anajua kuscout, anajua kuangalia kila mchezaji anayempoint. Yule kweli winga. Yani Fadlu ni kama winga wa Kariakoo.
Fadlu
Kama winga kabisa. Winga wa Kariakoo unajua winga.
anajua.
Winga anajua kuchukua kiatu, mfano kiatu, viatu, Bashevi alovaa winga. Huwezi kupata ile kiatu sehemu hivi hivi, winga. Kwa hiyo winga ndo kama Fadlu Davids na point, namtaka huyu kwa sababu ya mahitaji ya kikosi changu. Eneo la kiungo wa chini leo na Kagoma, alafu na Semfuko Charles. Ana brain kubwa, flexible, ananyumbulika, anajua kunusa hatari na hakuachii. Jamaa ni mtoto mdogo kwa age, hata umbile lake, lakini ana nguvu kweli kweli, umtoi kwenye njia.
Kipaji halisia.
Mguu wake wa kushoto una nguvu, mguu wa kulia una nguvu, yani ana kipaji cha mpira.
Ni wazi Simba amelamba dume.
Wamempa miaka 3 Semfuko Charles. Issue yangu mimi ni kwamba Fadlu Davids, kwa sababu yeye ndo amemhitaji, awape watoto nafasi. Isiwe unaanza tu kwa hapa watu kaukani kuvae kila siku kikosi kile kile. Leo mpe sometime Kagoma apumzike.
Mpe nafasi Semfuko.
Mpe Semfuko Charles atuonyeshe balaa
Sasa kwenye local player ligi yetu ya ndani Semfuko anaweza akadominate mchezo vizuri sana.
sana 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 sana. Ule brilliant player, ni kipaji halisi ambacho kilikuwa kinapaswa kicheze timu kubwa kama Simba ili akajitangaze zaidi, na wamempa miaka 3 kwa sababu wanajua kwenye CAF Champions League wakimpa nafasi akaonyesha kidogo, wanajua kuna offers zitaingia, kuna timu zitakuja kumtaka. Lakini pia ni manufaa kwa timu yetu ya taifa kwa sababu ni kijana mwenye kipaji cha hali ya juu, lakini kipaji kilikuwa mchangani. Sasa Simba amekifufua akipeleka kwenye timu yao kubwa, na naona Simba ana michezo mingi tu.
Simba amekuja kukifufua.
Hapa katikati Simba alipitia changamoto, ndio maana wakafungwa na Singida Black Stars mechi back to back.
Wacheza uchovu.
Kila baada ya siku mbili siku tatu mechi. Umetoka kucheza mechi kubwa na Berkane, alafu unakuwa ucheze na Singida, ucheze na Singida tena JKT sijui nani, wachezaji wale wale kaukani kuvae, na wengine wakipewa nafasi hawaonyeshi.
Wachezaji wale wale.
Lakini una mtu kama Semfuko Kagoma, pumzika baba. Ukiangalia nje pale una Morris Abraham, ambapo Morris Abraham huwa amechoka, au labda nani huyu Neo Maema amechoka, tia Morris au Morris ingia vuruga pale, huwa pumzika sana.
Na uwezo wa Morris kila mtu anaufahamu pasi.
Kwa hiyo nachojaribu kuzungumza, sajili ambazo Simba amefanya, sajili zao zote za kimkakati, na ninaona kama Mungu akawajalia waka match vizuri, wakatengeneza chemistry bora, sababu wameenda pre-season mapema kuliko timu yoyote. Wengine wote hawajaenda, Simba wako pre-season. Waka match mapema na kila mmoja akajua wajibu wake, chemistry ikakaa vizuri.
Simba wanaweza wakawa na timu tishio. Ukianzia kwenye ngao, kuna watu wanaweza kaanza kukimbia na nguo.
Kwenye ngao ya jamii.
Ngao tu yani.
Pasco, Simba ni kama inakupa furaha hivi.
Sana. Mimi napenda, sipendi watu wanyonge. Hiyo Simba walitufanya sisi hapa mjini tukawa tunaona yani mpira wa ovyo sana.
Yani timu moja ndio.
Yaani timu moja inanyanyaswa kila kukicha na timu nyingine.
Kila siku Simba kelele mtaani.
Miaka 4 mtoto amezaliwa anatembea anasema mama niwekee chakula kingi. Niwekee ugali wa kutosha. Mtoto baka ashajua kuongea. Maana yake nini? Yaani Simba anaenda kucheza
Pasco, Simba waliwafanya watu wakakaa kinyonge.
sana. Wengi.
Na hata ulikuwa mmoja wapo.
Mnyonge sana mimi kwa sababu unyonge wangu unasababishwa na nini? Sipendi kuona eti mpira upande mmoja. Mimi sipendi.
Unataka uone soka.
Yaani kwamba eti nimuone tu Yanga kila siku anatawala. Hata kipindi Yanga anapasuka, Simba anachukua ubingwa mara 4 mfululizo. Yanga alinifanya nikawa mnyonge kwa sababu content haziendi kaka.
Content haziendi.
Haziendi. Sababu Yanga anapokuwa anafanya vizuri, watu wa Simba wanyonge, na nikupe tu hii itakusaidia mbele ya safari. Simba ndo watu pekee ambao wanajua sana kuangalia na kuingia sana mitandaoni. Posti kitu cha Simba uone sasa hivi viewers wanavyomwagika. Yanga watu wavivu sana.
Wow, kwa hiyo content zilikuwa zendi Pasco.
Kwa zimelala, yani content zimelala, watu wa Yanga wameshazoea timu yao kwamba ni nzima si mzuri anajua.
Pasco, tumezungumza mengi sana kwa upande wa Simba, tumemgusia Faisal, lakini wachezaji baadhi ambao wametambulishwa.